Tegemea. Nilijua hii nyumba nitaijenga mwaka au miaka miwili. Nilikuwa kila siku nikilala naomba, namuomba Mungu, naamka usiku namuomba Mungu anisaidie niweze kumaliza hii nyumba.
Nashukuru Watanzania, nashukuru kina mama na kina baba walionipa msaada huu, nashukuru. Wamenitoa kwenye majukumu makubwa sana, nimenyanyaswa, nimefukuzwa na familia, lakini nashukuru mpaka leo.
Hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wanaowatendea wema na kuwafariji wanadamu wenzao. Hii imejidhihirisha kwa Watanzania wakiongozwa na Mtanzania mwenzao Rashida Malik almaarufu Malika Designer. Ni moyo wa kipekee, huenda hata wale waliojitoa kwenye hili wasiwe hata wanamiliki hichi ambacho wamemfanyia bibi huyu na wajukuu zake. Imekuwa ni siku nzuri yenye furaha na machozi kwa bibi huyu mara baada ya kuhamishwa kwenye makazi yake aliyoishi kwa zaidi ya miaka 10, ambayo ameyaishi akiwa na changamoto nyingi za kimaisha. Maisha yenye mateso, dhiki na shida nyingi zilizopelekea wadau kumwombea msaada kwa Watanzania. Akiwa na wajukuu zake, Malika Designer alifika na kumchukua kisha kumpeleka kwenye makazi yake mapya huko Vikindu, Dar es Salaam. Tena na sio makazi tu, bali ni nyumba ya kisasa yenye vyumba vitatu atakayokuwa akimiliki bibi huyu na kuishi na wajukuu zake daima. Zoezi hilo limefanyika na kushuhudiwa na kamera za Ayo TV, huku tukio zima likiwa linashuhudiwa na Watanzania wengine wenye utu ambao wameshiriki kwa namna moja ama nyingine kulifanikisha hili. Na hata mwenyekiti wa mtaa wa makazi mapya ya bibi hakuwa mbali, ameshuhudia na yeye amehusika kumkabidhi nyumba na hata kumpokea na kumkaribisha kwenye mtaa wake.
Naitwa Kulwa Tapa Mdawalo, ni mwenyekiti wa kitongoji cha hiki cha Mwajasi.
Sawa. Jambo hili kwako unalizungumziaje na umelipokeaje?
Kwangu mimi nimepokea faraja kubwa sana. Kwanza nikitizama ni mtu mzima, alafu vile vile ana watoto yatima. Kwangu ni faraja sana sana sana. Na katika mahesabu yangu na wazee ndani ya mtaa wangu, na maana na huyu namuweka ndani kama wazee wangu wale wengine wanahitaji kupata huduma mbalimbali na yeye ahudumiwe.
Safi sana. Kwa ni mkazi wako mpya huyu?
Ni mkazi wangu mpya, nimempokea na sina wasiwasi. Nitashirikiana nayo kwa wakati wote, kwa saa yoyote, kwa jambo lolote la usiku la mchana, nitashirikiana naye.
Ndio. Safi. Na unawaambiaje watu ambao wamejitolea kuchangia ikiwemo Malika na wadau wengine ambao wameweza kuliwezesha hili?
Kwanza mimi nitoe shukrani. Hili jambo ni zuri sana, ni faida kubwa kwangu mimi naweza nikasema, na kwa Watanzania wote. Kwa hiyo na kwa bibi tayari tumemhifadhi ni bibi. Kwa hiyo niseme mimi nawaambia kama wadau, nyumba wamemkabidhi, lakini bado nyumba bado haijaisha. Kwa hiyo nilikuwa naomba wadau, zaidi ya wadau waje kuchangia ili nyumba ishe, bibi huyu aishi kwenye mazingira salama zaidi na aishi kwa amani na upendo kama wanavyoishi wanadamu wengine.
Kwa kuwa lilikuwa ni jambo jema lililoanza kwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu, basi hakukuwa na neno zaidi ya kuisoma dua iliyoongozwa na mmoja wa majirani wa bibi huyu aliyemsaidia katika usimamizi wa ujenzi wa nyumba ya bibi huyu.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
اللهم ربنا تقبل هذا صلاة، ربنا تقبل هذا صلاة، ربنا اغفر لنا وأنت خير الراحمين، ربنا اغفر لنا وأنت خير الرازقين، ربنا اغفر لنا وأنت خير إياك نعبد وإياك نستعين، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
Amin. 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 Amin.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا رحيم.
Amin. Amin.
Of course, ni jambo jema tena la kibinadamu lililokuwa na ububujikaji wa machozi ya furaha tena ambayo yameongezea nguvu na matumaini ya kuishi familia ya bibi huyu. Hata hivyo, safari bado, kwani nyumba haijakamilika kwa asilimia zote. Bado kuna uhitaji wa plasta nje na ndani, umeme, maji pamoja na mengine. Nikukaribisha kulitazama tukio hili mwanzo mwisho. Naitwa Dola TZA na hii imetayarishwa na Vido Vidox akiwa na Katunzi. Ikawe kwako wewe ulioguswa kumshika mkono bibi huyu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mungu sana sana kwa kunishika mkono mpaka nimefikia leo kuja kumkabidhi nyumba bibi hapa, nyumba ambayo tayari imefunikwa paa, nyumba ina floor, nyumba ambayo bibi anaweza kujikinga jua, anaweza kujikinga mvua, akalala yeye na wale wajukuu zake. Alhamdulillah. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nawashukuru Watanzania sana sana sana. Sina cha kuwalipa ila atatulipa Mwenyezi Mungu kwa kunishika mkono kuchangia chochote kile, kwa sababu hii nyumba imejengwa na sadaka za Watanzania, na sadaka zenyewe ni shilingi 500, 200, 1000, 5000, 10,000. Hakuna mtu aliyotoa milioni 5, hakuna mtu aliyotoa 500,000, hakuna mtu aliyotoa milioni. Hii nyumba imejengwa na shilingi 500, hizo pesa ndogo ndogo. Kwa hiyo nawashukuru Watanzania kwa kunishika mkono, kwa kulipokea jambo la bibi kuanzia siku ya kwanza. Hii nyumba tumenunua kiwanja mwezi wa kwanza mwaka huu. Ilikuwa nafikiri mwishoni au katikati ndio tumenunua kiwanja.
Sasa hivi ni mwezi wa 4.
Sasa hivi ni mwezi wa 4, miezi mitatu.
Kwa miezi mitatu kujenga.
Sikutegemea. Nilijua hii nyumba nitaijenga mwaka au miaka miwili. Nilikuwa kila siku nikilala naomba, namuomba Mungu, naamka usiku namuomba Mungu anisaidie niweze kumaliza hii nyumba.
Na gharama zake, kwa sababu miezi mitatu kuna watu wanajenga nyumba miaka miwili, miaka mitatu, gharama zilikuwaje?
Gharama, kiwanja, vifaa vya usafiri, miamala, ufundi, boma, kila kitu jumla ni 11,966,229. Madirisha, milango ya grills, vifusi vyote, kila kitu ikagharimu 950,000. Ya hapa kifusi, yani hiyo rafu floor, kila kitu ikatumika 200,000 na 2,900,000. Madirisha ya wavu, choo, sinki, ufundi, kila kitu 910,000. Kwa jumla ikawa 15,776,629. Makadirio ya usafiri wa mfuatiliaji, maana huyu kaka unavyomuona nilimuomba, huyu kaka ni jirani ya bibi kule Buza. Kwa wakati tunapata wazo, yeye ndo kahangaika, akapata kiwanja, nikawa sina mtu wa kuweza kusimamia mafundi, nikamuomba, akasema mimi nitajitolea dada, usinilipe hata thumni. Maskini ya Mungu, sijamlipa hata thumni. Kwa makadirio ya usafiri, nikawa namtumia pesa za usafiri kuanzia mwezi wa kwanza mpaka leo imekuja 300,000 kama na 30,000. Na pesa nyingine alikuwa anaongeza yeye mwenyewe. Naweza kuwa namtumia pesa labda ya vifaa inapungua, anasema dada mimi nitaongeza. Kwa kuna vitu vingi pia na yeye kajitolea. Kwa hesabu yote ya hii nyumba kuanzia kiwanja mpaka boma mpaka madirisha mpaka floor mpaka kila kitu ni 16,106,629. Pia naomba niwashukuru, kuna kampuni ya Fine and Modern, wao walijitolea kupaua hapa kwa ajili ya kuwezeka juu bati. Tulifanya hesabu ikaja kama kwenye milioni
Kama 7.
7 hivi kupaua tu kule juu kuweka bati na kila kitu, lakini wao wakajitolea wakasema sisi pia kama kampuni yetu tunajitolea sadaka yetu, sisi tutasaidia kufunika. Kwa hiyo tunawashukuru sana, tunawashukuru sana sana sana, wao ndio wameweza kuchangia mpaka nyumba hii kukamilika. Kwa Mungu aendelee kuwafungulia riziki, awafungulie kazi nyingi zaidi. Inshallah atufungulie sote wote, sote tulioshirikiana kwenye ujenzi wa nyumba hii. Kwa hiyo kiwanja, boma na kila kitu kutoa kule juu kufunika paa ni 16,106,629.
Safi sana, hongereni sana. Na hapa kwa haraka haraka, mambo ya umeme bado na mambo gani mengine ambayo bado ambayo yanahitajika?
Asante sana. Hapa vitu vingi bado vinahitajika. Nyumba haina sling board, haina
Haina plasta, vyoo bado havijakamilika vizuri, hakuna plasta nje na ndani, na mazingira ya watoto inabidi wanahitaji kufanyiwa plasta haraka iwezekanavyo. Bado kuna umeme, bado kuna maji, vitu vingi bado hatujafanikiwa. Kwa nilikuwa nawaomba Watanzania wenye uwezo, wasanii wenye majina yenu, nawaombeni mfanye kama hii ni moja ya sadaka zenu. Matajiri, najua mnasaidia sana maskini, lakini huyu bibi bado anahitaji msaada. Watu wa kawaida, unaambiwa sadaka sio tajiri tu, sadaka sio mwenye uwezo tu, hata maskini toa sadaka hicho hicho ulichonacho, kitu kidogo, kitoe kile kile, kisaidie. Pia naomba niwaambie Watanzania, kuna baadhi ya Watanzania walianza kulaumu, dada umejenga nyumba kubwa sana, nyumba utashindwa, nyumba ungemjengea tu bibi nyumba tu chumba kimoja na sebule. Nawaomba niwaambie, mimi nilijenga hii nyumba kama ya kwangu. Ukitoa sadaka, toa kitu ambacho unakipenda na wewe ndo kiwe cha kwako. Usitoe kitu kidogo kusema kwamba nasaidia tu, hapana. Toa sadaka ya kile kitu ambacho hata wewe ungetamani kuwa nacho. Kwa hii nyumba nilioijenga, tuliyosaidiana kujenga, ni nyumba ambayo natamani hata mimi iwe nyumba ya kwangu mimi. Kwa hiyo nawaambia Watanzania, msipende kulalamika au nawashauri pia, ukipata nafasi ya kusaidia, saidia kikubwa na Mwenyezi Mungu atakusaidia kikubwa. Ukipata nafasi ya kusaidia, usiseme tumpe tu hiki, toa kitu kizuri ambacho wewe pia unakitamani. Kwa hiyo nawaomba Watanzania, bibi bado hana jiko la kupikia, hana mashuka, hana magodoro, hana vitanda, hana mapazia, bibi hana chakula, bibi hana chochote. Kuna watu ambao wamefungia vitu kwenye masto yao, kuna watu ambao wanachukua nguo, mashuka, wanaenda kutupa jalalani. Msitupe, bibi bado anahitaji vile vitu.
Okay, nyumba ina jumla ya vyumba vingapi?
Nyumba ina vyumba vitatu, viwili vya kulala watoto, kimoja ni master ambacho ni cha bibi.
Okay, sawa. Haya, mimi nikushukuru. Labda bibi, kama una neno kidogo baada ya kukabidhiwa funguo zako sasa za nyumba.
Mimi sina neno, nashukuru wanangu, nashukuru Watanzania, nashukuru kina mama na kina baba walionipa msaada huu, nashukuru. Wamenitoa kwenye majukumu makubwa sana, nimenyanyaswa, nimefukuzwa na familia, lakini nashukuru mpaka leo
Lakini
maisha yangu. Namshukuru mama huyu kwa kunipigania. Sijaamini kwenye maisha yangu na sitaamini. Nasema asanteni Watanzania wote.
nyumba ni yako, funguo ni yako, kiwanja ni chako, ni mali yako.
Nashukuru wamekiona kilio changu. Nashukuru wanangu hawatanyanyasika hata nikifa kesho. Shukuru, najua wanangu wana makazi yao. Shukuru, nashukuru, nashukuru Mungu, nashukuru mamangu, nashukuru Watanzania wangu wote, nashukuru viongozi wote,